Ni kweli kama walivyozungumza, kazi ya kuteua huwa ni ngumu. Sasa nyingine inahitaji kumtanguliza Mungu sana, kwa sababu nilikuwa na majina yale ya mwaka jana aliyoyaleta profesa, ilikuwa nafikiri 58, halafu majina mengine 65 ya mwaka huu na majina mengine yaliyotoka sehemu zingine. Sasa unacheki, unachambua, una compare hiyo orodha ya watu 100 na kitu, una compare na orodha nyingine huku, kwa sababu jaji ni mtu mkubwa, ni cheo kikubwa. Unampa mtu madaraka ya kwenda kuamua, na ukishamaliza kumteua umeshamaliza. Yeye kazi yake ni kuamua. Kwa hiyo inahitaji uangalifu sana, na ndio maana nasema waheshimiwa majaji mlioteuliwa nawapongeza sana. Mapendekezo yalikuwa mengi. Kwa mfano, kwenye mapendekezo nataka nizungumze tu hapa, DPP alikuwa yumo kwenye orodha ya kupendekezwa kuwa jaji. Nikasema huyu DPP ndiye anayewapeleka mahakamani mafisadi, siwezi nikampa ujaji, aendelee kuwapeleka kwanza watu mahakamani. Kwa hiyo sikumchagua. Kwa hiyo na yeye angekuwa jaji leo hapa.